Waenda paradiso, raha ya milele. Leo twafadhaika kuaga ndugu yetu,
Ambao wako na kofia, nawaomba tafadhali tutoe kofia. Dirisha kuelekea kwenye ndege kule kuweza kumpokea mwili wa Baba Askofu.
Tulikupenda sana, Mungu naye akakupenda, akakuita kwake kuishi na yeye. Leo twafadhaika kuaga ndugu yetu, huzuni yatusonga, Mungu apumzishe kwa amani.
Sana nakwenda kwa Baba yangu, njia naijua. Mbinguni kwa Baba yangu makao ni mengi sana. Nakwenda kwa Baba yangu, njia naijua. Msalaba wangu mimi ni njia ya kweli kweli, msalaba wangu mimi utaniongoza. Msalaba wangu mimi ni njia ya kweli kweli, msalaba wangu mimi utaniongoza. Dunia ni moto kweli, nategemea kwenda mbinguni. Katika dunia hii sisi sote ni wapita njia. Dunia ni moto kweli, nategemea kwenda mbinguni. Katika dunia hii sisi sote ni wapita njia. Msalaba wangu mimi ni njia ya kweli kweli, msalaba wangu mimi utaniongoza.
Ambao wako sehemu mbalimbali, tafadhali.
Kwako unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako.
Tafadhali songa chini na ndege kule shikilia
Habari njema alituhubiria na kutukanulia, akatangaza mwaka wa neema.
ndege hiyo inaenda tafadhali chini.
Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu na jamaa nyote mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu askofu mstaafu wetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Mtakuwa mkijibu na kulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Nitakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Toka vilindini na kulilia, e Bwana, usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu.
Ninakulilia katika unyonge wangu,
ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu zote nani angesimama?
Ninakulilia
e Bwana,
katika
Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, neno lake nimelitumainia.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Bwana Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako askofu wetu Ambrose Ravasi mstaafu uliyemuita. Tunakuomba pia watazame hao watumishi wako wanaoomboleza hapa kwa kuhusishwa katika kifo cha huyu ndugu yetu. Wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi zote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu yetu na baba yetu Ravasi mahali ambapo machozi yote yatafutwa. Omba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bishop, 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 Bishop,
Welcome home.
Bishop, Bishop, Welcome home.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako
amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako huyu Askofu Ambrose Ravasi uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Sawa, sawa.
Tumkabidhi mtumishi wako Askofu Ambrose Ravasi aitunze familia yako. Tunakuomba umjalie aingie katika furaha za milele ya Bwana wake akiwa na matunda mengi ya kazi zake. Na tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Mwaka ule alipofariki Mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilichoinuka. Mapindo ya vazi lake yamejaza hekalu. Maserafi walisimama juu yake, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa ulimwengu, dunia nzima imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kama sauti ya wenye kulia, nalo hekalu likajaa moshi. Nami nikasema, ole wangu, nimeangamia, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Makao yangu ni kati ya taifa lenye midomo michafu. Makao yangu ni kati ya taifa lenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Hapo mmoja wa maserafi akaruka upande wangu, akishika mkononi kaa la moto alilotoa altareni kwa koleo. Akanigusa kinywa kwa kaa hilo, akasema, tazama, hili limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imesamehewa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nikaitika, mimi hapa, unitume mimi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Roho yangu inaona kiu ya Mungu aliye hai. Roho yangu inaona kiu ya Mungu aliye hai. Roho yangu inaona kiu ya Mungu aliye hai. Roho yangu inaona kiu ya Mungu aliye hai.
Ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Na kuamini mbele ya Mungu na mbele ya Kristu Yesu atakayewahukumu watu walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme, hubiri huo ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karibia, onyo na himiza watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya kweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaoambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Watakataa kuusikia ukweli, watageukia hadithi za uongo. Wewe lakini uwe macho katika kila hali, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza kikamilifu utumishi wako. Kwa upande wangu mimi niko karibu kabisa kutolewa tambiko, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila ni wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana. Kila anayeishi na kunisadiki hata kufa milele.
Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 21 mstari wa 15 hadi 19, na msomaji wetu ni Padri Julius.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simoni Petro, "Simoni mwana ya Yohane, Je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akajibu, Naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kisha akamwambia mara ya pili, Simioni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Petro akamjibu, Naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simioni mwana wa Yohane, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kweli nakwambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka. Lakini utakapokuwa mzee, utaunyosha mkono wako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda. Kwa kusema hivyo, alionyesha jinsi Petro atakavyokufa kwa kumtukuza Mungu. Kisha akamwambia, nifuate. Injili ya Bwana.
Jana ulikuwa unaenda popote ulipotaka, lakini ukishazeeka utafungwa na utapelekwa watakakotaka. Ndugu yangu Askofu Salesius Mugambi wa jimbo la Meru, ndugu yangu Askofu Daniel wa ACK aliye nasi hapa, ndugu zangu mapadre katika daraja hii ya kuitika wito wa Kristo kwa sababu mnampenda, watawa wote walioko hapa, nanyi wa Kristo na marafiki na viongozi na yeyote yule yako nasi, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, hata wakati huu ambao ametetemesha jimbo letu la Marsabit, hata tetemeko likafikia majimbo mengine na kanisa lote la Mungu, kwa sababu hata Papa Francis amesikia tetemeko hilo. Mungu akisema, Mungu akiguza, Mungu akitenda, dunia inatetemeka. Na tuko hapa sisi ambao tumetetemeshwa ili tutafakari kidogo jambo hili ambalo amefanya kati yetu. Na kwa sababu ndiye mwanzo wetu, alituumba ili tufurahi mbele yetu, mbele yake akituona zaidi, tukitenda na tukiishi vile anapenda. Jambo alilolifanya la kuita huyu mtumishi wake limetuguza, kwa sababu huyu ndugu yetu askofu Mchungaji hapa miaka mingi, alikuwa mkono wa Bwana, alikuwa kidole cha Bwana, alikuwa ulimi wa Bwana, na pia roho ya Bwana ya kuhisi shinda za watu wake. Na kwa hivyo wakati alisikia sauti ya Bwana ikimuita, ni mtume nani, unitume mimi, nitume Bwana. Si wimbo. Nasema ni mstari wa kutafakari, ni swali la kutafakari na jibu unalosema utafakari na ujue kiini chake. Kwa nini anaita? Kwa nini Bwana aliita na aliuliza swali? Kwa sababu aliangalia watu wake, akaona shinda zao zote, na ndio anauliza, nitamtuma nani afariji hawa watu wangu? Ingawa ni ya Isaya ambayo tumesoma pale, leo hii anauliza kati yetu. Alipokuweko askofu wetu alisikia hiyo sauti na kaitika, na ingawa alikuwa na wasiwasi kwa sababu ya udhaifu wa ubinadamu na machafuko na madhambi yetu zote, angalia Mungu anayeona yote alichukua makaa ya moto akatakaza midomo yake, akatakaza midomo ya zote tulioko hapa, mapadre, watawa na wote, na nyinyi wa Kristo, akatakazwa, ili tuweze kuona dunia na macho ya Mungu, kusikia shinda za dunia vile Mungu anaziona shinda hizo, ili tuweze kuhisi na roho ya nyama vile Mungu anavyoona shinda za wanawake, wanake, watoto wake, wanaye wote walioko duniani. Na ulipofunguliwa macho na hiyo neema ya Mungu ya kukutakasa wewe na mimi, ndio hata wewe ukasikia, ukaona huruma, ukawa tayari. Ndio nasema pamoja na Isaya pale, nitume mimi Bwana. Tunaweza kutumia hadithi hiyo kwa maisha yako, kwa maisha ya kila mmoja wetu, kwa sababu zote tulitakaswa kwa sakramenti ya ubatizo na maji na damu ya Kristo. Lakini kwa sababu tulisema masaa yamepita, nitamwachia wewe na kila mmoja atafakari maneno hayo siku ya leo. Lakini tuangalie kidogo tu kwa maisha ya askofu wetu. Tangu alipotakaswa na maji ya ubatizo na akaambiwa, enenda kwa niaba yetu ukatangaze hiyo Injili kwamba Mungu anapenda watu wake wote duniani, enenda ukawaambie. Na hapo hapo sio yeye tu, tuko hapa kwa sababu tulisikia sauti hiyo na tukatumwa na ujumbe huo, na bado tunaendelea. Hata ukiwa mama, hata ukiwa baba, hata ingawa hukuwekelewa hiyo mikono ya daraja, katika ubatizo wako na kupata neema ya Mungu alikutakaza na akakuita na akakutuma. Ama sivyo, hungeweza kupatana na bwana yako ama na bibi yako na muwe kitu kimoja, muende shambani na Bwana, hata nyinyi mumeitika. Leo hii tuna kielelezo chema hapa. Askofu wetu ambao wengi wenu mnamfahamu sana, tangu alipoitwa hakurudi nyuma. Akiwa kwao Italia, karibu Milano, na baada ya kuitika akiwa kijana tu, wamishonari wa Konsolata alipojiunga nao wakamtuma kusoma Kule Amerika. Na 1954 akafanya nadhiri ya kusema maisha yake ameweka kwa Bwana, atakuwa mishonari na ataenda popote atakapotumwa na Bwana kutangaza habari aliyosikia. Bwana anataka watu wake watangaziwe habari njema ya kwamba watafunguliwa korokoro zao na shinda zao zote. Yaani akaambiwa enenda ukawe mfariji wa watu wangu wanaoteseka. Na baada ya miaka michache kule Amerika, kuanzia 1957 aliposoma akamaliza theology akapata daraja, alifanya kazi huko. Lakini mwaka wa 71 akatumwa Kenya. Na hapo akafurahia kwa sababu aliposikia Bwana akisema ni mtume nani, alifikia sasa ndio. Kwa sababu mission wakati huo ilikuwa Afrika na South America. Akaja Meru, katika Meru Teachers Training College Egoji, akawa chaplain na mwalimu wa walimu. Baada ya muda akatumwa semina kule, akachaguliwa kuwa Vice Regional Superior miaka 3. Na baada ya hapo akawa appointed tena kuwa rector wa seminary, kusimamia seminary ya kwanza wa missionary wa Consolata Nairobi kuanzia 1975 mpaka 1981, wakati Mungu alimhamisha tena, na ndio Marsabit yetu ikampokea. Sikuweko, lakini nasikia ndugu zangu wa Consolata walipokuwa sehemu ya Maralal walimpitisha huko, wakamtengenezea kiti cha askofu, na kumbe kiti cha askofu kilitakiwa kuwa hapa. Kwa hivyo aliendelea akawasalimu, lakini alikuwa safarini akaletwa mpaka hapa. Kutoka wakati huo mpaka siku hii tunaotaja msalabani hapo umeandikwa tarehe 30 mwezi uliopita, amekuwa nasi hapa 1981 mpaka sasa. 39 good years of consoling the people of God, kufariji watu wa Mungu kwa njia mbalimbali. Kama sio kuhubiri neno, ni kuonyesha injili hiyo kwa matendo, kufariji watu kwa njia ya mashule na masomo. Alijenga mengi, mahospitali na dispensaries na human promotion courses na trainings zote walipofanya miaka hiyo 26. Kumbe alipotumwa ni mtume nani, bado ilikuwa inamsukuma. Na ingawa miaka ilienda ikafika ile inayotakikana na kanisa ya kustaafu, hakuwa amekamilisha kazi. Na aliniambia nilipokuja mimi baada ya kuhandover, aliniambia utaniruhusu niende pale Maria Mfariji nikamalize kazi ambayo nimekuwa nikitaka kufanya na nisiweze kufanya. Sasa sikia, ako mstaafu sasa ndio anataka kwenda kuanza kazi. Mimi sikumuuliza ni kazi gani, lakini nilimwambia Marsabit na wewe haziwezi kutenganishwa, go. Na wengi wenu mlikuwa hapa, akaenda pale na amekuwa pale akiendelea na kutangaza injili kwa njia mbalimbali. Kama sio kuendelea kuhubiri, ni kufanyia mazoezi ya kiroho waliokuwa naenda kule na pilgrims wote waliokuwa naenda, kusimulia hadithi zake na experience zake katika safari hii ya imani.
Basi tuseme nini? Ni ibada ya mazishi ama ni ibada ya shukrani? Kwangu mimi ambayo nilimfahamu 1975, hata kabla ya kuingia seminary, nikiangalia miaka hiyo yote, sioni haja ya kuomboleza kwa sababu amekufa. Naona haja ya kutukuza na kushukuru Mungu kwa sababu Mungu alimpenda akambariki sana, na alipomtuma hakumnyima neema za kumsaidia safari hiyo ya imani katika shinda na hili jimbo letu lililokuwa Maralal na hapa mnalijua nyinyi. Hata hivyo aliendelea mpaka akafikisha miaka ya kustaafu 75, na kwa sababu maaskofu walikuwa wanakosekana, wakatafuta wakatafuta zaidi ya miaka miwili. Sijui nilikuwa napita njia gani, nikakutwa mimi ndugu yako. Hata mimi nifanye nini? Na alinifundisha kusema ndio Bwana, nifanye nini? Hata mimi who vowed obedience under his care and the training, hata mimi nilisema mimi hapa Bwana, hata mimi nitume. Na jameni, sikuwa nimekuja Marsabit kuona. Wakati askofu alisikia yule aliniambia, alikuwa nuncio, akaniangalia, unajua Marsabit? Hapana. Kwa mapu ndio, lakini sijaenda. Na nilikuwa nimesema ndio. Sijui alikuwa anataka nijue nini. Anyway, si muhimu. Nasisitiza ya kwamba kulingana nimeishi naye na yeye maisha yake vile tunajua, Askofu Ravasi hajakuwa mgonjwa hata wakati mmoja akalazwa hospitali. Pengine shida ya goti kwa sababu alianguka, pengine alikuwa anacheza mpira na unajua hiyo yanarudi baadaye. Shida hiyo jicho lake, kwa sababu aliniambia mwanga hii ya jua ya Marsabit imeharibu jicho yangu. Hiyo kitu kidogo tu, kwa daktari miezi 6 hii na hii, lakini kuwa mgonjwa hajakuwa mgonjwa. He has enjoyed good life, healthy, and he has been joyful and a rejoicing person. Na baada ya kumtumikia Mungu miaka hiyo yote, baada ya kumtumikia Mungu miaka hiyo yote, bila kurudi nyuma wala kuteleza kusimama, as a happy person, as a happy witness of the gospel, tuseme nini? Tulie kwa sababu Mungu amemchukua, ama tutukuze Mungu tukimuomba vile waraka wa Mtume Paulo umesema, ampe tuzo ya kazi njema aliyotenda. Kama ametumikia Mungu zaidi ya miaka 64 akiwa religious, 64 of religious life, tufanye nini? We rejoice and thank God, because everyone deserves a rest. And the one who created you and me knew how many years to give you and to give me. That is our victory in Christ, because at the moment he was cleansed of his weaknesses and whatever evil was not allowing him to obey, he received the grace and went ahead with it. Kwa kawaida askofu akistaafu anaamua ataenda wapi, atakaa wapi. Wengine wanarudi kwao, wengine wanarudi kwa shirika, wengine wanatafuta mahali ili slowly by slowly arrest. But askofu wetu hii baba yetu aliamua kukaa nasi mpaka mwisho, ili tushike vizuri vile alivyokuwa anatuhubiria sana maisha magumu, lakini lazima tuyavumilie. Simeandikwa hapo kwa picha. Hilo ni neno lake, expression ambayo watu wengi wanamjua kama maisha magumu huko, but always with a smile, always with a smile. Ingawa ni magumu, lazima tuyavumilie mpaka mwisho. Ni mwalimu kweli, alifundisha wengi. Hata Nairobi jana tulikuwa na mapadre wengi na maaskofu 6 huko Nairobi.
Na wengine wengi kutoka mbali ambao wanamkumbuka. Kwa hivyo ndio maana nasema ni ibada ya kushukuru Mungu kwa zawadi ya huyu askofu, kwa mama kanisa, kwetu sisi katika kanisa la Kenya na katika jimbo letu la Marsabit. Kwa hivyo kama kunacho kitu ambacho tunaweza kusema na kufanya, mshukuru Mungu na umsaidie kwa ibada ya misa, ili kama alikuwa na mabaki rohoni, unajua tunaenda hata kitubio, tunafanya yote, bado hatuko safi mbele ya Mungu. Ili ibada hiyo ya misa tunaotoa, it is the prayer of Jesus. Father, forgive them, they don't know what they are doing. That Eucharist ilitolewa kwa sababu ya madhambi yetu na wengine wengi kama yeye, na ndiyo tunasema the only thing we can do to the Lord is to lift him through the bread and wine, atakazwe tena aingie kwa Bwana afurahi naye milele. Kama Mtume Agostino alivyosema, roho zetu, our hearts, are never settled until they will settle in the Lord. Roho zetu haziwezi kupumzika mpaka zikutane na Bwana muumba wetu, ndio tutapata amani ile ya kweli tuishi milele. Na hiyo ndio tungetakia askofu wetu. Majonzi yetu hayatamsaidia. Kwa hiyo fanya sala hiyo, omba naye umsaidie, lakini angependa zaidi wewe pia ufanye hiyo ili atafurahi baadaye tukikutana naye kundi kubwa katika walioshinda maisha na magumu ya safari ya humu duniani. Kwa hivyo since masaa yetu yalienda na yote ni ya kumtukuza Mungu, ningesema hiyo tu. Kama alivyofanya forward ever, hakurudi nyuma, hasa kwa wazazi wake, hakurudi mpaka miaka hiyo yote. Tuangalie na tuone ndani yake alifanya kile kile Kristo alisema, hakuna mtu aliye na upendo mkubwa kuliko huu, kwamba mtu atoe maisha yake kwa sababu ya rafiki zake. Sijui kama tulikuwa marafiki zake wakati Kristo alitoa mwili wake na damu, si tulikuwa wenye dhambi wote, akatupenda akatuhurumia. Bishop Ravasi never knew us. Alikuja akatupenda akakaa, na sasa atadumu nasi. That is love that unites and does not know separation. Wakati Mungu alimuita Ijumaa tarehe 30, hatukusitasita kufikiria ataenda kupelekwa wapi, atazikwa wapi. Bila shaka tulijua, kwa sababu alisema hapa mara nyingi sana katika kiti cha mwisho pale akisalimia Wakristo Jumapili, nikumpatia microphone, Bishop, salimia Wakristo. Mimi mnajua nimezeeka, niko pale juu, ili Mungu akija asiiname sana kunichukua, kwa sababu ako juu ya mlima. Na akatuambia mara nyingi stairs za kule shrine alikuwa anaogopa sana kuteremuka, kuenda juu hakuwa na shida. Akasema nitakapo misi moja ya stairs hizi nitagaragara, lakini mkinikuta pale chini pelekeni hapa nyuma karibu na Father Tablino. Naona alikuwa nyumbani, at home, and there he will remain. More than the shrine is among us, we who he has begotten in faith and in loving service. So when you need something, probably go there to visit him, talk to him in your inner soul, where the souls commune. And him and Tablino, who have given their all to this diocese of ours, one next to each other. Tunampumzisha next, just next, because he said that. Then for sure they will intercede for us. Allow me not to continue. So we are celebrating a Thanksgiving Mass for the life and the service and the faith of this great shepherd.
For me, he is a father. For me, he is a brother, he's a bishop. For me, he is also a father and a bishop brother, because I'm a bishop like him, but also missionary like him because I joined and he taught me the way. I have a lot more to say, but not for today. We will share more later. Let us now continue with this ceremony so that we give him what he deserves. In any case, we appreciate even the delay that was there. You see, God shines, and when he speaks, when he decides, that rain, those clouds, they are gone. It's God's doing, it's God's will. Let us accept it. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Dakika moja tu tuendelee. Tutaongeza sala zetu, maombi. Tusimame kwa heshima ya Mungu, tutoe sala hizi. Mungu Baba Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa kutuleta pamoja ili tukutolee heshima kulingana na imani tuliyopokea, ambao unastahili sifa na shukrani zetu kwa sababu ya tendo hili kubwa umefanya. Ulitupa mchungaji akatupenda na akatufundisha neno lako na njia ya imani ili tuweze kukufikia. Hivyo akatufariji kwa njia mbalimbali na njia zote. Ingawa tuna huzuni kwa kumpoteza kwa sababu hatutamuona, hatutasikia sauti zake tena na tena, tunakukabidhi yetu kushukuru kwa yote aliyotufundisha na kutuonyesha, tukiomba umpe neema na tuzo anayostahili baada ya kazi ya miaka hiyo yote ya kujitolea kuhubiri Injili kwa maneno na maisha. Tusaidie hata sisi tuitike na tujitoe kama yeye, tuwe sadaka, tuwe wahubiri wa Injili kwa maneno na matendo kama alivyotufundisha. Bwana utusikie.
Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Mungu moja, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu ya zawadi ya baba wetu Askofu Ambrose ambaye umemuita siku ya wakati ya leo. Tuko hapa kukushukuru sababu ya uhai uliompa. Tunakushukuru kwa sababu ya kazi njema ambaye amekufanyia. Tunakushukuru kwa kumpatia umri wa miaka mingi ya kukufanyia kazi. Tunakushukuru sababu ya imani ambaye ametufundisha na tukaweza kushika njia yako ya imani. Baba, tunakuomba siku ya leo, kama kungekuwa na mabaki ya dhambi ambaye alikufanyia wakati anafanya kazi yako, tunakuomba Baba uweze kumsamehea na kumpokea katika ufalme wako. Tuombe.
Bwana, tunakuomba utusikie.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa afya ya mwili ambayo umetupa leo. Pia tunakumbuka wagonjwa wetu ambao wako hospitalini na wale wako nyumbani. Hasa wakati huu tunakabidhi Mkononi mwako wote wanao umia kwa sababu ya janga huu wa korona. Umpe kila mmoja wao afya, waponye. Tuombe.
Tuombe kwa ajili ya amani. Mungu Baba Mwenyezi, uliye chemchemi ya amani na uliye chemchemi ya maisha, tunakuomba siku ya leo kwa ajili ya amani katika dunia mzima, katika jimbo letu na kati ya watu wote ambao wanaishi katika jimbo letu la Marsabit. Mungu, tuko na changamoto ya mizozo katika jimbo hili ambao umemtuma Baba Askofu Ravasi na mishonari wengine kuja kutatua. Tunakuomba ubadilishe mioyo yetu, ubadilishe mawazo yetu, ubadilishe tabia yetu, ili sisi tupokee ile upendo na umoja ambao umetuita tuishi katika dunia hii. Tuombe.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya roho ya marehemu. Ninka Abba ilaal yedhaab Abba talas gadasant naan shiishul dur qaannina sheecinsan masaaf qudus shiyanat ninsuwaarsh maanto kadadoo uumanno lammani lamattanna lamalattanna berina dheebana int ilaalaabba hayachina lamattan beri baaba askoofon nink Ambrose Ravaziga kadantu onfatan mit berina gaansantu ishina gizeesh dhaqaddaat isqar ilaal ceekantu abba kadhadhoo is dheebanto gabalaan is labo hujeena shittu jeen ashin bubbint beettoo isat wozo isaga wozi kamar galateehuya gaannishtosh gabala qatteesh sheesittooninaa ina. Tuombe.
Ee Bwana, twakuomba utusikie. Mikononi mwa Mama Maria mwombezi wetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa. Na yote haya tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuweze kuimba pamoja wote na wanakwaya, tusikimie. Ni wimbo rahisi sana, tuweze kujumuika wote kwa kuimba.
Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka hii yangu na yenu na maombi yenu yote yakubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Mtakatifu. E Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu utuonee huruma. Tunakutolea sadaka hii aliyokutolea mtumishi wako baba na askofu wetu mchungaji alipokuwa hai kwa ajili ya wokovu wa waumini. Tusaidie ili hata sisi tuungane naye kule ulikomweka. Twaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sisi tumepata kwake tumaini la ufufuko. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, lakini tunatulizwa kwa kutumizwa kuwa alituahidia uzima wa milele. E Bwana, uzima wa waumini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema kwa furaha. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya dhabihu hizi tunaokutolea, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Tunakuomba kwa unyenyekevu, Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako na popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Peter Kihara na watumishi wako wote.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Ambrose Ravasi uliyemuita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo na katika sakramenti ya upadirisho, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mumewe mwenye heri, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa kwa imani tena tupeleke sala zetu tukimwombea huyu baba yetu mchungaji shupavu aliyemtumikia mpaka mwisho, Ambrose, tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana wetu Waambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa sasa tutakiane amani. Amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Na huyu ndiye Yesu mwana kondoo wa Mungu aliyejitoa mpaka mwisho, na akatuambia ametupatia mfano ili hata sisi akituita na akitutuma tujitoe mpaka mwisho kama alivyofanya askofu wetu mstaafu. Heri sisi wote tulialikwa kwenye karamu ya Bwana. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo itulinde tufike kwenye uzima wa milele.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristo mtakase. Yesu mwema, usikilize katika madonda yako nifishe, usikubali nitengane na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako wakutukuze milele na milele. Amina. Wimbo wa shukrani.
Tusimame wote, tuimbe wote kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa maisha aliyojalia askofu wetu. Ni wimbo ambao
Mjalie mtumishi wako Askofu Ambrose Ravasi rehema yako tuliyomwombea, na kwa ajili ya sadaka hii umjalie kuishi milele pamoja na Kristo ambaye alimtumaini na kumhubiri maishani yake yote. Twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msaada wetu unatoka katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu tuombe baraka kuu ya Mwenyezi Mungu. Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema mkuu, amewapa matumaini ya ufufuko wake wanaosadiki ufufuko wa mwanaye. Tunamuomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu, awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga wa amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mwenyezi Mungu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi leo na daima. Ibada yetu ya misa imekwisha, tukae na amani.
Tutatumia tu laini moja, tutatumia upande huu unaitazama na kisha unaondoka upande ule mwingine. Hakuna laini mbili, hakuna kupitia upande huu.
Tafadhali, hakuna picha karibu na jeneza, hata wale wa media turuhusu picha karibu na jeneza tafadhali, kwa umbali tu. Wakati tunapoitazama, tafadhali hakuna picha, hata kwa wale wa media, tafadhali hakuna picha ambayo itakuwa imekaribia jeneza. Tuchukue tu kwa mbali, ni heshima yetu ya mwisho, na tuwe tunakuja tu kwa utaratibu polepole. Hata kesho bado kutakuwa bado na nafasi ya kutazama mwili polepole tu tunapoingia katika jeneza. CMA tafadhali, CMA mnapaswa kusaidia hapa kwa sababu watu wameanza kuwa wengi karibu na jeneza, watu wameanza kuwa wengi. Kwa utaratibu tulisema tu laini ni moja, lakini kwa kawaida yetu tunatengeneza ya pili.
Mbinguni kwa Baba yangu makao ni mengi sana, nakwenda kwa Baba yangu njia naijua. Msalaba wangu mimi ni njia ya kweli kweli, msalaba wangu mimi utaniongoza. Msalaba wangu mimi ni njia ya kweli kweli, msalaba wangu mimi utaniongoza.